LavaLava amerudi tena kwa nguvu kubwa kwenye muziki kwa sababu unafahamu ametoa kazi hivi karibuni, ingawa kazi zenyewe zimekuwa kidogo na changamoto kutokana na kwamba hazijafanya vizuri sana, au sio? Na aliandika yeye mwenyewe of course kwenye akaunti yake ya Instagram akisema kwamba kuna kipindi alitamani kabisa kuacha muziki. Akaelezea ka historia fulani kafupi. Of course kama ulisikiliza kuna story hapa tulikuwekea SNS, bila shaka unafahamu kile ambacho LavaLava alikiandika, na unafahamu tena mashabiki nao pia walikuwa wakijaribu kumuona kama ameshindwa, amefeli WCB. Wasanii wengine wengi walikuwa wana perform vizuri, Rayvanny, Mbosso, Zuchu amekuja juzi, lakini angalia gap hata tu ya subscribers kwenye channel ya Zuchu na LavaLava, unaona ni kubwa sana, au vipi? So yeye ni alikuwa anaonekana kama yuko nyuma kidogo. Sasa amekuja sasa hivi na ngoma hii mpya ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz. Ngoma inaitwa Bado Sana, bonge moja ya benga ambayo of course naamini kwenye club watakuwa sasa hawana visingizio tena vya kusema kwamba hatuna benga za kutosha kutoka Bongo kuzicheza, kwa sababu hii ni ngoma ambayo vile vile naiona ikifit club vizuri sana kutokana na mahadhi yake ilivyo. Ngoma ina masaa mawili na inakimbia sana, ina views 58,000 mpaka sasa hivi kwa maana ya audio peke yake, ikiwa na zaidi ya comments 1600, au sio?
Yeah.
Yeah, so ni ngoma fulani vi amazing. Niliona vile vile hata Diamond wakati ameshare kwenye account yake ya Instagram anavyoandika kuhusiana na wao kuiachia hii ngoma, alafu akasema inshallah na mwezi huu, amini mwaka huu tuufunge vizuri. So inaonekana alikuwa na maumivu fulani ambayo pengine sasa hivi kama ameanza kupata tiba, kwa sababu kufanya ngoma na Diamond Platnumz, unaelewa kwake hiyo ni advantage kubwa sana. Kutokana na kwamba nguvu ya Diamond na yeye mwenyewe akiunganishwa hapo, basi kidogo anakuwa anarudi vizuri, anakuja vizuri sana. Na unaelewa sio wasanii wote wa WCB wamefanya kazi na Diamond. Rayvanny ndo kidogo alipata nafasi ya kufanya naye kazi nyingi sana. LavaLava walikutana na Diamond kwenye Jibebe peke yake, ambapo Jibebe haikuwa ya kwake. Kuna Mbosso, LavaLava pamoja na Diamond Platnumz.
Yeah, ni kweli, na kama unavyosema kwamba alikuwa akiachia mawe, lakini kama vile mtaa hauelewi. Kuna ngoma yake inaitwa Gundu. Yeah, kwa hiyo wanasema kama vile jamaa alikuwa na gundu kwa sababu anaachia ngoma kali, lakini unakuta ndio hivyo, speed yake sio kubwa sana. Na kuna moja ambayo nilisikiaga ilivuja tu ile ambayo inaitwa 1 2. Bonge moja la ngoma, lakini ndio hivyo tena, haikuwa official, imeishia tu hewani. Kwa hiyo nikasema basi wakati wake utafika. Unajua kila kitu ni wakati tu, jambo na wakati wake. So right now nafikiri ni wakati wake sahihi sasa. Ngoma kali bado sana. Yeah.
And of course hii ni ngoma ambayo naamini itafanya vizuri pale ambapo itatoka video pia, kwa sababu audio tayari naona ile vibe ikianza kuonekana, watu wakianza kuielewa kwa sababu ni ngoma kali, au vipi? Lakini na video pia unafahamu huwa zina boost sana ngoma na ndio huwa zinafanya vizuri zaidi. So nategemea mengi makubwa sana kutokana na vitu vingi ambavyo wameviimba humu ndani kwenye Bado Sana. Kuna sehemu Diamond anasema kwamba watu wanasubiri Simba, eti Simba nioe niache kula bata. Imagine. Unafahamu kelele ambazo amekuwa akipigiwa huko na mama yake of course anasema kitu ambacho anagombana kila siku na Diamond ni kwa nini hataki kuoa, kwa nini hamletei mkwe? Na ndio hivyo tena, wako ambao wanawaleta bahati mbaya hawafanikiwi kuolewa. Kwa hiyo imekuwa ni utata ama ugumu kidogo. Lakini kwenye hii ngoma Diamond anasema eti Simba uoe, yani wanaotaka aoe ina maana mnataka nyie Diamond aache kula bata. Hataki kujifunga sasa hivi, hataki kuingia kwenye commitment, kwa sababu unaelewa tena masuala ya ndoa ni masuala ya kujicommit kabisa, kujifunga pingu za maisha.
So inabidi wasahau hilo swala kwa sasa, bado sana. Nakumbuka ngoma ya Mwana FA unaoa lini? Akasema bado nipo nipo sana. Kwa hiyo kiukweli ukiangalia pia kwa vijana wengi, mtu anafikiria kwamba nikioa sasa hivi kuna vitu vingi sana sitafanya. Kila mtu anajua na maamuzi yake. So kwa Chibu anaweza akasema labda ni lugha ya kisanaa, aina tu ya mstari, labda hauna uhalisia kwa asilimia kubwa, lakini kwa ukiangalia vizuri wasanii wanaoimba kuna baadhi ya mashairi yana uhalisia katika maisha yao. So kwa Chibu ukimwangalia maisha yake ambavyo anaishi nyuma mpaka sasa, kiukweli kwa mstari huu itakuwa anamaanisha. Lakini ukimuuliza atakwambia nyimbo tu pengine mimi sijamaanisha, lakini inaonekana bado sana. Ni muda wa bata.
Sawa, sasa kama umeisikiliza hii ngoma vile vile utaelewa kuna baadhi ya vitu ambavyo ni controversial kidogo kwenye track hii ama record hii. Kwa mfano kuna mstari huu, naomba usikilize.
Mjomba Chumali kachinja mang'ombe anizidi kwa kiti. Cha ajabu kazidi ubonge ila kwenye muziki. Bado sana. Kama.
Mjomba Chumali kachinja mang'ombe ili anizidi kwa kiti. Cha ajabu anazidi ubonge ila kwenye muziki bado sana.
Bado sana.
Sasa ukipitia hata comments wengi wanadhani kwamba hii line pengine Inamuhusu kijana wake ama mwanaye ambaye amemzaa kwenye muziki, au sio? Harmonize. Kwa sababu Harmonize kwanza neno chumali alivyolitamka ni lafudhi ya Kimakonde. Kimakonde kuna namna ambavyo wanatamka kwamba neno kama msumari anaweza kusema nchumali. Unaona kuna namna fulani hivi lafudhi yao wanatamka, wanageuza geuza maneno. Yani utajua kabisa hii ni lafudhi ya Kimakonde kwa alichokiimba hapa Diamond Platnumz. Mfano neno gani lingine ambalo naweza nikakugeuzia Kimakonde?
Kama simkosi.
Basi chinkosi, chinkosi maybe chinkosi.
Simkochi.
Yani kuna namna fulani hivi. Kwa mfano ukitaka kusema kwamba kitu kizuri wanasema oh, hii gari ni mzuri sana. Yani hawasemi hii gari ni nzuri, no, hii gari ni mzuri sana. Kuna namna fulani of course. Athumani ni kama wanasema chumani ama chumani.
Chumani.
Yeah, yani kuna hiyo. Of course Gabo Zigamba kama unamfuatilia vizuri kwenye kuigiza kwake, amekuwa akijaribu kutumia hiyo lafudhi ya Kimakonde. Kwa hiyo inafahamika iko hivyo. Sasa kwenye huu mstari ambapo Diamond anasema mjomba Chumali kachinja mang'ombe anizidi kwa kiti. Unanipata vizuri? Cha ajabu anazidi ubonge ila kwenye muziki bado sana. Kumekuwa kuna malalamiko kwa mashabiki wa Harmonize, especially ukipita hata kwenye Instagram yake, wengi wanasema mbona unanenepa siku hizi ufanye mazoezi, zile six pack zote zimepotea. Ukimwangalia hata hivyo amejaajaa sana kidogo, kama alikuwa amezembea kwenye mazoezi. Na niliona juzi by the way kuna pictures na trend zinamuonesha Harmonize amerudi gym kupiga mazoezi. Unanipata vizuri? So wengi wanaona kama hii line ina relate na ama inamhusu Harmonize kutokana na yale mazingira ambayo yapo. Kwanza neno hili ambalo lina lafudhi ya Kimakonde, ndugu zetu kutokea huko kusini Mtwara, lakini pia hii swala la Harmonize kwamba ananenepa, anakuwa tu mnene, ha maintain mwili wake. So Diamond anaposema kwamba mjomba Chumali kachinja mang'ombe anizidi kwa kiti, cha ajabu anazidi ubonge ila kwenye muziki bado sana. So unaona kabisa kwamba Diamond anamzungumzia mtu ambaye kwanza mwenye lafudhi ya Kimakonde kwa hii neno mjomba Chumali kachinja mang'ombe ili anipindue mimi, sio? Anazidi kwa kiti. Cha ajabu anazidi ubonge. Tunafahamu hapa anamzungumzia msanii ambaye ananenepa tu, lakini kwenye muziki bado sana. So obviously nikipitia hata kwenye comments hapa watu wengi wanadhani pengine line hii itakuwa inamhusu Harmonize, ingawa sisi hatuwezi kuconfirm hiyo kitu kwamba ni kweli Diamond kaiandika hii kwa kumchana mtoto wake ama msanii wake ambaye amemtengeneza kwenye muziki.
Na nikiongezea issue ya ubonge, unakumbuka kipindi na show yake ya Ushamba kule Mtwara, wakati anapiga show bahati mbaya akateleza, umeona, akaanguka chini. Ukipitia maoni ya watu wengi walikuwa wanasema kabisa punguza mwili, umekuwa bonge sana mpaka katika stage unakuwa unashindwa kubalance mwili wako, unadondoka. Kwa hiyo issue ya ubonge ni kweli kwa Harmonize imekuwa ikizungumzwa sana. Lakini pia nikapitia, niliona comment moja ya mtu leo asubuhi hiyo sehemu ya kuchinja mang'ombe, anakumbushia kipindi Harmonize na show yake kipindi kile Monde ana show Kigoma, Harmonize ana show Mtwara, alichinja ng'ombe si mbuzi. Kwa hiyo watu wanalinganisha matukio hayo, pengine issue ya kuchinja pia hiyo wanakumbushia issue ambayo Harmonize kipindi kile ana show yake kwao Mtwara, akaenda akapokelewa na wale wazee afu akachinja mbuzi nini, damu zikamwagika pale. Kwa hiyo ni matukio ambayo watu wanayalinganisha, wanaunganisha dot ili kuweza kupata maana halisi ambayo pengine wao wanahisi ni sahihi. Yeah.
Anyway, tusitaki kuweka maneno mengi sana kwenye hili. Nataka nikuachie wewe ambaye of course utakuwa umeisikiliza hii ngoma. Kama bado hujaisikiliza, ipo kwenye YouTube channel ya kwake LavaLava. Nenda kasikiliza alafu tuambie wewe una tafsiri vipi huu mstari. Sisi binafsi hatutaki kuingia kwenye hiyo kwa sababu hatufahamu. Diamond inawezekana ametumia tu lugha ya sanaa kuaddress labda mtu mwingine nje na huyu Harmonize ambaye wengi ukipita kwenye comments wanadhani kwamba huu mstari umemhusu. Wewe unafikiriaje? Unadhani kweli ama una mtazamo mwingine tofauti? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Bado sana.